Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili ya mfungo wetu, na leo ajenda kubwa itakuwa ni kinyume na vita za madhabahu. Tumeona madhabahu zinaleta vita, lakini sio kama vile ambavyo watu wanapigana na hizo vita za madhabahu. Kuna namna ambapo madhabahu zimeachiwa huru zifanye kazi kwa watu kutokuwa na ufahamu, lakini kati ya vita ambazo zinatesa watu ni vita za madhabahu. Navyoongelea madhabahu, ninaongelea ibada za sanamu zinazoendelea sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ibada za uchawi zinazoendelea katika familia, katika koo. Unakuta watu wanatembea katika vifungo vya kimadhabahu. Madhabahu na ibada za kimadhabahu zenyewe zina ajenda zake. Unakuta mtu amezuiliwa asiolewe, mtu amezuiliwa asizae, mtu amezuiliwa asiwe na familia nzuri, mtu amezuiliwa asiwe na amani. Zote hizo zinakuwa ni ajenda zinazotokea kwenye madhabahu fulani. Unapoona sasa hivi hapa, jiangalie ninavyoongea na wewe. Unapoangalia uchumi wako usipokuwa sawa, unaweza ukajikuta unadhani ya kwamba uko kwenye uchumi sawa, lakini kumbe kuna vizuizi vya kimadhabahu, mipaka ya kimadhabahu, kwamba huyu ndiyo ana fedha lakini mipaka yake iwe hii. Sasa usipoiondoa hiyo mipaka ya kimadhabahu, unajikuta wewe ni mpambanaji sana, lakini madhabahu zina operate kwako na kuweka mipaka. Sasa tumekuwa tukiombea watu wengi, lakini watu hawapo na ufahamu juu ya hizi madhabahu, vita za madhabahu. Na kati ya kitu ambacho Mungu aliwafundisha wana wa Israeli ni vita za madhabahu. Aliwafundisha vita za madhabahu, aliwaelekeza namna ya kupigana vita za madhabahu. Leo mtu ukimwambia vita za madhabahu hakuelewi. Mimi mwenyewe na watoto wangu hapo wengine wa kiroho napambana nao. Anasema kwamba mimi naweza nikaenda kuolewa na mtu wa dini tofauti ya Kristo na mambo yakaenda. Yaani hajui kwamba anafanya nini. Yaani hajui kwamba huyu mtu anapoenda kuolewa na mtu wa imani nyingine tayari ni vita ya madhabahu. Yaani wewe utakapoliitia jina la Bwana ujue huyo mtu kuna madhabahu nyingine anayoliitia jina kwenye hizo madhabahu. Kwa unapokutana naye wewe unaona ni kitu cha kawaida mwanzoni, lakini baadaye unapoanza kuja kuiona hiyo vita unashindwa kuelewa imetokea wapi, kumbe ni vita ya madhabahu. Lakini tukiangalia hapa maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Mungu aliwafundisha wana wa Israeli kushughulika na madhabahu, tofauti na watu siku hizi ya kwamba tunashindwa kushughulika na madhabahu. Ya unakuta mtu anapitia hali ngumu, ibada za kuzuia madhabahu zisifanye kazi na kuja, unakuta anaichukulia tu kawaida. Yaani unajua kinachotutesa ni kuchukulia tu mambo kawaida. Anachukulia mambo kawaida tu, anaridhika. Ni mahali unapoishi unaona kama ndio mahali bora, kumbe ni unaishi hapo kwa ajili ya matokeo ya madhabahu za giza ndio zimekufanya uishi hapo. Mimi nimejenga hiyo nyumba. Angalia umejenga nyumba aina gani? Mimi naishi, angalia unaishi maisha namna gani? Mimi nafanya kazi, angalia namna unavyofanya kazi na unachokipata na maisha yako yanavyoenda. Ni madhabahu, madhabahu, madhabahu. Unakuta madhabahu zinafanya kazi, watu wanazuiliwa wasiombe, mtu haoni, anajilaumu yeye tu kwamba mimi unajua, mimi sijajua kwa nini mzito wa kuomba. Ni madhabahu zinazuia usiombe. Hizi vita za madhabahu Mungu alianza kuelekeza Israeli. Leo mimi na wewe tunapoingia kwenye mfungo huu wa siku ya pili, tunaingia kupigana vita vya madhabahu. Usidhani ni kitu kidogo, na Mungu alitoa maelekezo. Subiri tusome. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7, tuanze ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana Mungu wako atapokutia katika nchi uiendeao kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgash na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo waondoe kabisa, usifanye agano nao. Anaposema usifanye agano nao, anaeleza ishu za madhabahu. Wala kuwahurumia, wala usioane nao.
Wala usioane nao. Hapo tunapambana na watu kila siku. Mtu yani amechoka, anataka kuolewa, kwa anabeba yoyote yule. Wala usioane nayo, wala usioane nao. Nilikuwa ninamhudumia mama mmoja, anasema nilivyoolewa tu changamoto zilianza. Ana miaka zaidi ya 20 na ngapi kwenye ndoa, ni anaumwa tu, anaumwa tu. Anasema kesi ilianzia wapi? Nilipoolewa. Yani alipoolewa na yule mtu tayari madhabahu za yule mtu, vita yule mtu ikawa ni sehemu yake. Mungu alipowaambia msioane nao, akasema hivi, binti yako usimpe mwanamume mwanawe mume, wala usimtwae mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Anaongelea vita vya kimadhabahu, kwamba tusimsioane kwa ajili ya vita vya madhabahu. Anasema hivi, lakini watendeeni hivi, anawafundisha vita vya madhabahu. Lakini watendeeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Angalia, ni maelekezo hayo, ni maelekezo hayo kwamba tunapofika lazima tuziangamize madhabahu. Yaani kuna madhabahu usipoziangamiza ndio zinaleta umaskini wako. Kuna madhabahu usipoziangamiza ndio zinaleta msongo wa mawazo wako. Kuna madhabahu usipoziangamiza ndio zinachelewesha. Vita vya madhabahu. Jana nilikuwa naomba usiku pale kanisani. Madhabahu nikawa namuombea mama mmoja. Alafu nikawa nasema ninachokiona. Nikasema katika ulimwengu wa roho nikaona pot hizi vyungu. Alafu na ile kata ile imewekwa chini na kile chungu kimewekewa juu. Alafu nikaona mashilingi mengi sana. Nikaona mashilingi mengi sana. Na nilivyoona mashilingi mengi, yakiwepo mengine yenye shape mbalimbali na ni makoini koini, mengine sio ya nchi hii, lakini masenti senti yamejaa mle. Alafu nikawa katika ulimwengu wa roho, Bwana ananiambia huyu fedha yake inatoka kwenye hayo mashilingi. Nikamwambia hivi, unajua kwamba kuna chungu ndio kinacho control uchumi wenu. Kwa nyinyi familia nzima ndio mnachukua yale makoini mnakuwa nayo nyinyi, ndio hela kubwa sana. Yaani makoini koini ndio hela kubwa sana. Ni kama vile mtu anayeota ana makoini mengi, yeye anadhani labda ndio milango inafunguka ya fedha, kumbe inadhihirisha roho ya umaskini. Yale makoini ni roho ya umaskini. Sasa akawa haelewi nilivyoweka mikono juu yake, mapepo yakakurupuka hapo, yakaanza kusema hicho chungu na hizo hela za koini koini na machenchi chenchi ndio utajiri wetu, yani ndio fedha zetu ukoo mzima. Kwa hiyo huo ndio umaskini wetu. Angalia, ndio fedha zetu ukoo mzima, huo ndio umaskini wetu. Hasa mtu mmoja aliyekuwa yuko pale ananisaidia kufanya huduma pale, baadaye akashuhudia akasema ni ukweli. Nikamwambia jamani, huyu akikudai hela yake ni vipi? Hata shilingi moja anakudai vipi? Akasema ni ukweli. Kuna siku moja alinipa shilingi 1000, nikamwambia sijui ilitokea kitu gani, ikabidi kwenye ile shilingi 1000 ni kama yule mtu arudishiwe shilingi 500 yake. Aambia unajua ananidai hadi katikati ya ibada kwa ishara kwamba ile 500 yangu. Sasa nijiulize hivi kweli ni 500 mpaka inamfanya huyu mtu adai hivyo? Sasa ndio akasema leo ndio nimeelewa. Kumbe ni hela kubwa, na utajiri wao uko kwenye umaskini. Yaani utajiri wao uko kwenye level ya umaskini wa kumiliki zile coin. Sasa wakati naomba katika roho nikawa naisogelea ile chungu, akawa anapiga kelele akasema hivi, usikibomoe hicho chungu, usikiharibu hicho chungu. Nikaambia sasa namgeuzia huyu mtu kwenye madhabahu ya Mungu. Akaanza kuona ili aanze kuona zile noti noti na mafedha makubwa yaliyo katika ulimwengu wa nuru ambao Bwana ametuandalia. Sasa fedha yako inatokea kwenye madhabahu gani? Yaani unaweza ukawa unapata fedha, yani kabisa unafanya biashara unapata fedha, lakini inatokea kwenye madhabahu za giza. Inatokea kwenye madhabahu za giza ambayo ina mipaka yake ya kiumaskini. Ndio maana unajikuta unapata pesa huwezi kuhifadhi, ni mipaka ya kiumaskini. Unakuta Mtu mwingine anapata pesa ndogo lakini inahifadhika, yani haitumiki. Mtu akiweka kwenye akaunti, akaunti inapata matuo, akaunti inapata matuo kwa ajili ya madhabahu zile za kichawi na madhabahu za kipepo hazina nafasi kwa huyo mtu, na fedha yake inakuja moja kwa moja kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, haitokei madhabahu za giza, haitokei madhabahu za giza. Na mtu asipoelewa vita vya madhabahu ni rahisi sana kuto kuona changamoto kwenye maisha. Anaona tu kila kitu kinachotokea kibaya ni as if, kama, ni kana kwamba kimetokea kwa kuwa kimetokea. Hakuna kitu kinachotokea kwa kuwa kimetokea. Kila kitu kinachotokea kimetokea kwenye madhabahu fulani. Ukiona una amani, usidhani amani imetokea kwa kuwa una amani. Amani imetokea kwenye madhabahu inayomiliki amani. Ukiona kuna huzuni, usidhani ya kwamba imetokea kwa kuwa imetokea. Hiyo huzuni imetoka kwenye madhabahu fulani. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba kila kitu katika ulimwengu wa roho kina madhabahu zake zinazohusika. Kuna mahali hizo madhabahu zinahusika. Ukielewa hivyo ni rahisi sana kushughulika na madhabahu, lakini usipoelewa ni ngumu sana kushughulika na madhabahu. Kwa tunapoongea kwa habari ya siku ya leo, katika ibada ya leo, tunaenda kushughulika na madhabahu, tunaenda kuziangusha madhabahu, tunaenda kuangusha maashera, tunaenda kuangusha nguzo, tunaenda kuharibu masanamu za madhabahu, tunaenda kuwaharibu watendaji kazi wa zile madhabahu, tunaenda kuwabomoa, tunaenda kuangamiza. Angalia jinsi utakapoona vitu vinatoka huko. Katika ulimwengu wa roho utafunguliwa. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo yako kwako yanasababisha changamoto kwenye mahusiano, yanasababisha ishu ya afya, yanasababisha jambo la watoto. Usipozishughulikia hizi madhabahu, mtu changamoto moja kubwa, yani hauwezi elewa kinachokuzuia usiombe. Umesoma neno lini? Umesoma kwa kiwango gani? Unaweza usielewe ni nini kilichokuzuia, lakini ni vita ya madhabahu. Kwa hiyo tutaenda kushughulika na madhabahu zinazozuia. Kuna utajiri hauwezi kuja kwako mpaka madhabahu zinazofuatilia maisha yako zianguke. Kuna amani haiwezi kuja kwako mpaka madhabahu zianguke. Kuna afya haiwezi kudhihirika kwako mpaka madhabahu zianguke. Kuna uchumi hauwezi kuja kwako kama madhabahu haijaanguka. Lazima vita vya madhabahu zidhihirike. Kuna fedha haziwezi kuingia kwako mpaka madhabahu zianguke. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe. Madhabahu, madhabahu, madhabahu lazima zianguke. Mahali ibada za miungu migeni zinasemwa na jina lako linatamkwa. Nilikuwa namuombea mtu mwingine jana, madhabahu zinasema huyo hataolewa, hataolewa. Sasa sisi tunapambana, tunashangaa mara inatokea hiki, ana mchumba kinatokea hiki, mara mahali imefanya hivi, mara yani event ni nyingi yani ambazo unajiuliza zimetokea wapi, lakini kumbe madhabahu zimesema huyu hataolewa. Sasa tunaenda kuzishughulikia hizo, tutazishughulikia hizo madhabahu. Siku ya leo tutashughulika na madhabahu. Sasa usiruhusu madhabahu ya familia yako, usiruhusu madhabahu zinazoleta mateso yako ziendelee kukutesa. Usiruhusu madhabahu ziendelee kufanya kazi. Usiruhusu hizo madhabahu ziendelee kuoperate ndani yako. Usiruhusu. Nataka twende tukaharibu madhabahu katika ulimwengu wa roho zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Zile madhabahu tunaenda kuziangusha. Madhabahu ambazo zinahusika na mateso yako, zinazohusika na unyonge wako, madhabahu zinazohusika na umaskini wako zinaenda kung'olewa kwa jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana tukashughulike na madhabahu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi kwa habari ya vita vya madhabahu. Tunajua zipo vita zinazoendelea za madhabahu zinazosababisha mambo kadha wa kadha kutokea kwa mtoto wako huyu. Zipo madhabahu zinazoleta magonjwa, zinazotamka magonjwa, allergy mbalimbali, mateso mbalimbali, uharibifu mbalimbali. Hizo madhabahu zinaachilia mateso ya ndoa, mateso ya mahusiano. Madhabahu zinaachilia mateso ya kiibada, zinapambana na ibada, ya kwamba usifanye ibada, ya kwamba usifanye kile unachotaka kukifanya na kile ambacho hutaki ndicho unachokifanya. Ni mapambano dhidi ya madhabahu.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya sisi kuyasikia haya. Ninaenda kinyume sasa kwa jina la Yesu juu ya madhabahu inayofanya kazi ndani ya maisha yako. Ninaenda kinyume wewe unayenisikia juu ya madhabahu inayotesa ndoa yako, madhabahu inayotesa mahusiano yako, ile agano la kimadhabahu linalotesa familia yako, ninalibatilisha lile agano la kimadhabahu linalotesa mahusiano yako ya ndoa katika jina la Yesu. Ninaiharibu mipaka iliyowekwa, mipaka ya kimadhabahu imewekwa kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Ile mipaka ninaibatilisha, naiangusha sasa. Ninazibomosha madhabahu za familia yako, ninazibomosha madhabahu za maashera ya familia yako, ninaziharibu nguzo zilizoshikilia madhabahu za familia yako zinazoleta mateso katika ulimwengu wa roho, ninazibatilisha leo kwa jina la Yesu. Siku ya leo hakuna madhabahu itakayosimama na kuendelea kufanya kazi. Naisimamisha madhabahu ya Mungu peke yake kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaibatilisha madhabahu yote, kazi za madhabahu zozote zinazokufanya ufanye kazi lakini usifaidike, zinazokufanya ufanye biashara lakini usifaidike, zinazokufanya uwe na furaha lakini uwe maskini, zinazokufanya zinaruhusu uwe na pesa lakini una magonjwa. Zile madhabahu zinazoleta uharibifu kwenye maisha yako, maagano yote ya kimadhabahu ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Hautatembea tena kwenye uharibifu wa madhabahu. Ninaifungua siku yako ya leo ambayo haitaguswa na madhabahu ya giza kutoka kwenye familia yako. Ninaifungua wiki ya leo ambayo haitaguswa na madhabahu iwayo yote kwenye maisha yako. Ninaiharibu madhabahu katika mwaka huu tunapomaliza, madhabahu zote za nguvu za giza zilizotesa maisha yako kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zile madhabahu nazibatilisha kwa moto. Madhabahu zilizotesa maisha yako kwa muda mrefu, zimekunyima amani kwa muda mrefu, zile madhabahu zimekunyima uchumi, zimekuwekea mipaka ya kiuchumi, unatembea kwenye hali ngumu ya uchumi. Ninaharibu zile madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu zikuachie. Nataka na wewe useme madhabahu zikuachie. Kataa madhabahu zisishikilie maisha yako. Kataa madhabahu zisikuteke tena. Wewe unajua unapitia madhabahu zinakushikilia wapi? Kataa. Nami nasema kwa jina la Yesu, hizo madhabahu zikuachie. Kataa, sema hizo madhabahu zikuachie. Endelea kukataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba na wewe. Kataa madhabahu, kataa madhabahu, kataa madhabahu zisiendelee kushikilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa hizo madhabahu, zisemeshe hizo madhabahu mahali zimeshikilia maisha yako, mahali zimeshikilia afya yako, mahali zimeshikilia ndoa yako, mahali zimeshikilia uchumi wako. Kataa hizo madhabahu, ziharibu hizo madhabahu, haribu hayo maashera ya familia yako, haribu hizo madhabahu zinazozuia usiolewe, madhabahu zinazozuia usioe, haribu hizo madhabahu katika jina la Yesu. Endelea kuziharibu, endelea kuziharibu. Usinisikilize tu, na wewe omba, pambana, pambana, haribu hizo madhabahu. Sema hizo madhabahu hazitasimama, ziamrishe zisisimame hizo madhabahu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Hazitasimama hizo madhabahu kwa jina la Yesu, hazitasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaziharibu hizo madhabahu, ninaharibu hayo maashera yake, ninaharibu hizo nguzo zake, ninaharibu hizo sanamu zake, ninaharibu sadaka zake, sadaka za kimadhabahu. Batilisha, batilisha sadaka za madhabahu zinazofuatilia maisha yako katika jina la Yesu. Sadaka za madhabahu zinazoshikilia maisha yako na kubatilisha, nabatilisha, nabatilisha, nabatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, hautaonewa tena. Endelea kuomba ya kwamba hautaonewa tena, hautateseka tena, hautafuatiliwa tena, hautaonewa tena, hautateseka tena, hautaonewa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa kibali chako cha uweza na nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Tuliongea kwa habari ya usimwache mwanamke mchawi kuishi. Maana yake usiruhusu madhabahu ziendelee kufanya kazi kwenye maisha yako, usiruhusu katika jina la Yesu. Basi utashika sadaka. Moja ya kitu ambacho huwa kinapingwa ni mtu kutoa sadaka kwenye ibada ya kuharibu madhabahu, kwa sababu hizo madhabahu zinafanya kazi kwa masadaka mbalimbali, kwa makafara mbalimbali. Kwa hiyo adui hatakubali utoe sadaka Kutaka kuzishughulikia madhabahu. Kwa hiyo pambana mpaka unatoa sadaka iliyo bora kwa ajili ya madhabahu. Pambana sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.